Niwajulishe kuwa katika bajeti ya mwaka 2023/2024 Mamlaka ya Maji Rombo ina mpango wa kuchimba visima 17 kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa maji katika vijiji vya ukanda wa chini. Niwahakikishie kuwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itahakikisha kuwa mpango huu unatekelezwa ili kuwaondolea kina mama wa vijiji vya ukanda wa chini adha ya kutafuta maji umbali mrefu, hasa wakati wa kiangazi. Tunalijua hilo na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajua, na ndio maana anafanya jitihada kubwa tena kubwa sana kuhakikisha anamtua ndoo mama ndoo kichwani na amtembee umbali mrefu kutafuta maji. Maji kipindi kilichopita kimevunja ndoa nyingi. Mama anatoka saa 11 anakwenda kutafuta maji, kumbe anaenda kutafuta maji tu, akirudi saa 12 jioni baba akakasirika. Maswali mengi wanaulizana. Kwa hiyo serikali ya CCM inataka kuwaletea maji karibu na wananchi, karibu na nyumba zenu. Aidha, kuna juhudi zinazoendelea za kutafuta vyanzo vya maji juu ya ardhi katika maeneo ya Kilema na Kibosho ili miradi mingine mikubwa ya kuwaletea maji katika wilaya ya Rombo na vijiji vilivyopo ukanda wa juu waweze kujenga kwa wakati mwafaka. Nichukue fursa hii kuiagiza ofisi ya bonde la maji mto Pangani, RUWASA mkoa wa Kilimanjaro na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Rombo kuendelea na juhudi hizo za kutafuta za kufanya utafiti wa vyanzo vya maji mbalimbali ili baadaye mradi huu mkubwa uweze kujengwa. Hasa hawa wataalamu wafanye hiyo kazi haraka. Hatutaki malalamiko ya wananchi. Fedha zipo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana fedha, na sitaki kuona tunakwamishwa kwa namna yoyote ile. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, endelea kusimamia na mimi nakuamini wewe ni kanali wa jeshi. Na kama mtu anakuletea longolongo, wewe mwenyewe unajua jinsi ya kufanya.
Kama ni fursa ya kusanifu mradi mwingine kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa kijiji cha Ikuini pamoja na mji wa Mkuu. Kwa hiyo tulilaza bomba kuanzia hadi kwenye kivunja nguvu kinaitwa kwa masista, tukaingiza kwenye mfumo wa zamani. Kwa hiyo tulivyoingiza kwenye zaidi, walikuwa wanapata kwa saa 6 kwa siku, lakini baada ya kujenga tenki hili na kuunganisha hapa, sasa wanapata kwa saa 12 kwa siku. Lakini kuna awamu ya pili ile ambayo ni ya mkandarasi.
Mimi naitwa ndugu Sabas Rahimo Tarimo kutoka kijiji cha Ubaju, kitongoji cha Kwakiveta. Kwa kweli kwa upande wa maji tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunaona kuchukua maji kule mtoni Mutale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, viongozi kutoka
Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa na foleni pale mpaka mtu aje alete maji ya kutosha na mifugo na ya kupika na kufua na nini na nini.
mkoani, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya kutoka Mwanga, viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa.
Huko nyumbani tulikuwa tunateseka sana. Baadaye tukaja tukapata mradi wa Amboni kutuletea maji kupita Ubajuu, yakawa yanatuboresha
Kwanza nishukuru sana kwa kuja kutuwekea jiwe letu la msingi kwenye huu mradi wetu. Na sisi tukuahidi tu Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kuchapa kazi, na wale wakandarasi ambao wanafikiri kwamba watakuja kufanya mchezo hapa wilaya ya Rombo, kama ulivyoagiza, tutahakikisha tunashughulika nao, na kwamba Rombo ni mahali pa kufanya kazi, sio kuendelea kufanya mzaha.
kwa muda mpaka hivi sasa hivi ndio hayo tunatumia. Kwa hiyo hatuna tatizo la maji tena kule. Ndio baadaye hiki kisima tumekuja kupewa msaada tena wa hapa kwa wananchi wa Ubaa chini convent kwa masista kule. Kwa kweli walikuwa wanateseka sana, yaani sasa hivi yanawaboresha vizuri na wana relax kwa maji, hawana tatizo la maji tena kwa mpaka sasa hivi hapa walipo.
Baada ya maneno hayo, nihitimishe kwa kuwakaribisha sana Mashafi wageni kutoka mkoani.
Asante.